Na sio kwamba sipo tayari tu, sifahamu.
Jax Felix Figo. Wanacheza kama kandanda, mapenzi
Makonyewe, karibu kwenye ofisi zetu za Hua Driving School.
Abe madam.
Nadhani hapa ndio itakuwa sehemu yako kufanyia kazi. Kitu ambacho nachokitaka hapa ni nidhamu ya kazi, heshima na kuwahi kwako kufika kazini. Wewe ndio unatakiwa ufike kazini hapa mapema kuliko watu wote, ili kuhakikisha mazingira humu ndani yanakuwa sawa, kuanzia usafi na taratibu zote zitakazoendelea kutwa nzima. Uhakikishe unajua wanafunzi wangapi ambao wako darasani na wanafunzi wangapi ambao wako nani, wako field. Sawa? Yote hayo nijue. Alafu kuna kitu kingine ambacho nakisisitiza. Hapa tuna gari 7 ambazo zinatumika kufanya field. Kwa hiyo nataka nijue kwa siku unatumia mafuta kiasi gani, kwa sababu kunakuwa kuna upotevu potevu sana, kuna vitu ambavyo nakuwa sivielewi. Kwa hiyo na imani utakuwa makini katika hilo. Bidii yako ya kazi ndio itanifanya mimi nielewane na wewe, sawa?
Asante madam, nashukuru kwa kunipatia nafasi hii. Natumai nitasimamia majukumu yangu vizuri ipasavyo, nitafanya kazi kwa weledi. Nashukuru sana madam, sintokuangusha.
Sawa, karibu sana. Kwa hiyo nitakuelekeza mazingira ya kazi na mazingira ya nje ili upate kujua asubuhi unaanzia wapi, sawa?
Sawa madam.
Karibu sana, jisikie uko huru.
Nasema kama ni takata nimevunja, unaondoka mbwa wewe.
Kuondoka naondoka. Alikwambia nataka kung'ang'ania ndani kwako nani?
Mshenzi mkubwa. Mwanamke alikuwa kahaba kiasi hicho.
Alikwambia nataka wewe mwenyewe malaya, wewe mwenyewe malaya.
Ondoka kafanya kahaba kwenu. Pita hapa. Mpuza.
Naondoka tena, naomba usiniguse.
Twende huko.
Naondoka mwenyewe kwa hiari yangu kama nilivyoingia, naomba usiniguse.
Pumbavu wewe. Mwanamke unakuwa kahaba mshenzi mzima, unafanya vitu visivyoeleweka ndani mwangu. Nitakuja nikuvunje taya bure. Ondoka kwenu.
Naomba usiniguse. Naomba usiniguse. Wewe mwenyewe malaya, tena malaya mbwa. Mshenzi wewe, umefanya vitu vingapi mnakuvumilia? Alafu leo ondoka ondoka, kwanza mimi nitang'ang'ania hichi kibanda chako. Na takataka tu wewe. Wewe utaniambia nini mimi wewe?
Pumbavu wewe. Takataka mimi nikufanya mpaka ukawa hivyo.
Utani eti nani umefanya kama hivi?
Mbwa wewe, ulikuwaje wewe?
Nimekuja hapa na mwili wangu hivi hivi unavyoniona.
Nenda sasa wapelekea makahaba wenzako.
Umenifuja fuja hapa, umenifuja fuja. Sepa bwana wewe.
Peleka makahaba wenzako. Nyati wewe.
Unadhani mimi nitakubembeleza?
Yaani unafikia hatua unamleta mwanaume ndani kwangu mimi, namlisha, namvisha, namfanyia kila kitu.
Hey. Wewe mwenyewe malaya mbwa. Tena mbwa kweli kweli. Na wewe. Tena naomba
Nitakupiga wewe mwanamke, nitakuacha nimekuchafua.
we usiniguse. Naomba usiniguse.
Haya.
Yaani ukitaka kuona mashetani yangu uniguse.
Haya, ondoka kwenu.
Naondoka kwa hiari yangu wewe.
Ondoka kwenu mbwa wewe.
Sing'ang'anii kibanda hichi. Tena vitu vyovyote ambavyo mimi nimenunua baki navyo.
Shenzi mkubwa. Mwanamke malaya nafikia tu naleta mwanaume ndani kwangu, mimi namlisha, mimi nafanya kitu.
Hizo takataka.
Wewe
Ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Ulikuwa hujui? Umalaya kitambo wewe.
babu kahaba mkubwa wewe.
Tena kahaba yule mimi ndo mwalimu wao. Wewe kwanza ningezaa na wewe ningechekesha dunia wewe. Nani azaa watoto wabaya? Hebu cheki hiyo mindevu. Mimi naweza nikazaa na mwanaume kama wewe.
Nakupasua mpumbavu wewe.
Wewe. Hey, Linda Blandi. Linda Blandi bro, unajua naelekea wapi? Mimi type za mabosi zako wewe, sio wewe. Wewe sio hadhi yangu bro.
Nenda mwanamke hata udai ulisi, mshenzi mkubwa.
Ah, ulisi kwa hichi kibanda nachukua nini mimi Mungu wangu nachukua nini?
Pumbavu.
Nani akae hapa na yeye napoteza muda? Mimi natakiwa nikaishi huko na watu wenye maisha mazuri.
Kwenda zako. Malaya mkubwa wewe, mpaka unaweza kupewa vyeti.
Ha? Hey, umalaya kitambo. Tena kitambo sana bro. Usihangaike tu, yaani wewe usivamie vamie tu wanawake usiowajua. Kaa hapo na umaskini wako. Wewe eti mimi nitakaa hapa tang'ang'ania eti kibanda chako eti sijui naomba nini na nini. Vyote baki navyo kauze maskini wewe takataka. Hapa sasa hizi naita zangu Uber inakuja paka hapa inanifuata afu mimi nasema.
Mshenzi mkubwa. Kwenda zako mshenzi mkubwa wewe.
Naondoka bwana, wewe nani akung'ang'anie mbwa kama wewe?
Na nakwambia hivi wewe, sitaki hata uwe DX wala uwe nani.
Wewe unachekesha wewe. Sasa nani akae anaita naanza kwamba next kama wewe? Hapa kwenye tu nishakusahau.
Sasa nani anakukumbuka?
Yaani kitendo cha kutoka mlangoni kwako nishakusahau. Sikupendi mbwa wewe. Kila siku anza kunipandisha kwenye mibodaboda tu wewe. Mbwa tu wewe, maskini wewe. Kaa na umaskini wako shenzi. Tena achana na mimi. Achana na mimi kabisa. Achana, unanielewa sijui?
Nenda bwana.
Shetani wa mguu mmoja wewe.
Mshenzi mkubwa. Japo kwa ilikuwa peace kali. Ila fresh, piga konde moyo mwanangu. Haina noma.
wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine.
Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule baba huyu mama mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule kijana huyu msichana mara ya sugu, nani mara ya sugu, nani na nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, wanachambuana kakaranga shakuwa mada kesi,
We Halima. Halima,
Be.
uliyotaka ametimia. Unafahamu kama nimemtimua mke wangu?
Sifahamu.
Ila
Nilisikia tu mkigombana.
sawa, ameondoka na hawezi kurudi tena kwa sababu alionifanyia anatosha. Uliwahi kusikia sehemu yote ambayo kuna nyumba yenye baba isiyokuwa na mama?
Hapana.
Sawa. Kwa sasa wewe utakuwa mama, mimi nitakuwa baba.
Unamaanisha nini?
Hii nyumba na vyote vilivyomo vitakuwa chini yako. Hakikisha kwamba unakuwa mama bora. Ndoa ni maridhiano ya watu wawili. Unaniambia unipende, jaribu kuongea na moyo wako. Kama utanipenda utakuwa mama kwenye hii nyumba. Sawa?
Sawa.
Sasa unadhani utanipendaje bila mazoezi? Nikikuacha ukafikirie, huwezi kupata majibu. Njoo huku utajua kama unanipenda au unipendi. Nini? Unaogopa nini tena wakati uko mwenyewe? Bado wasiwasi? Tangulia mwenyewe. Naenjoy kinoma. Fanya chochote kiwezacho. Nionyeshe ufundi. Si unajua? Paka kufa panya kutawala.
nani mara ya sugu, yule baba huyu mama mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule kijana huyu msichana mara ya sugu, nani mara ya sugu, nani na nani mara ya sugu, nani mara ya wanachambuana kakaranga shakuwa mada kesi navyopeleka na resi waminifu zero kwenye hilo jambo, mmoja kitoka naingia mwingine, mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule.
Mume wangu.
Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu.
Nakupenda sana mke wangu.
Napenda pia.
Sasa unatakiwa kuwa makini hapa nyumbani. Hakikisha kwamba unakuwa mwangalizi wa kila kitu. Angalia kama umeme umeisha, weka umeme, kama maji, bili za maji, nalipa na kila kitu. Sawa? Kama nilivyokuelekeza, nyumba iko mikononi mwako.
Sawa.
Mtu yoyote ambaye hamfahamiani akija, achana naye. Mwambie wenyewe hawapo. Sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Napenda pia.
Kingine mlinde kija. Mzuri mtoto.
Unachelewa kazini.
Haya, mtoto mzuri. Baadaye.
Aya, kazi njema.
Kuleta zawadi gani?
Lete chokoleti.
Haya mpenzi.
Haya.
Chocolate.
Niambie baby.
Yaani mpenzi wangu, yaani umekuja kipindi ambacho hata sijui nisemeje. Maana mwanzo nilikuwa nakuja kwako kwa kujibaiba. Sasa hivi sasa, hey, nipo huru muda wote, masaa yoyote, yaani twende popote, nifanye chochote kwa muda wowote.
We sema kweli. Ah, usiniletee mizinguo.
Ah, siwezi kukuzingua.
Sio kama kipindi kile saa 2 kasoro unaanza kulialia unataka
Ah, baby nikwambie, yule mpuzi nishaachana naye.
kweli?
Nishaachana naye, sina pete, sina cheti cha ndoa. Kwa hiyo baba, uwanja wako.
Hamna noma.
Mopao.
Hamna noma mama, na mimi nimerudi. Na nimerudi kweli, sio masiara.
Sawa.
Nimerudi mtamu hapa nipo nina land tupu hapa. Yaani bado sija change.
Mama.
Yaani nita change kwa ajili yako wewe.
We. Yaani umependeza kwanza mpenzi wangu.
Ah, hivi vitu vya kawaida mama.
Yaani umerudi umezidi kuwa mzuri.
Hivi vitu vya kawaida mbele kwa South Africa vitu kama hivi vya kawaida sana hivi.
Ah, I say.
Wewe si unajua tena kule mimi nakaa na watu akina Teves, akina nane, J4 Teves, akina nane, washikaji zangu afu wote mipira mikali nini.
We.
Sio kama huku vumbi nyingi nini matembea kwa miguu. Hamna.
Haya
Kule kama saizi yani mikwaju tu.
nimefurahi kweli yani.
Hatari. Mbona atakoma we mtoto wewe? Atakoma.
Yaani mimi alikuwa ananiuzi. Sasa jamani nimepoteza sana muda. Ndoa hizi. Sitaki hata kusikia.
Usiseme maneno hayo bwana, ushaanza balaa lako. Leo unaongea hivyo kesho tena kukutana naye.
Ah, yule huwezi kunikuta naye.
Sikiliza sasa. Mimi si jitu la sanamu unavyoniona. Mimi mtu kweli, mwenyewe unajua. Umeelewa? Mwenyewe unajua mimi mtu kweli. Alafu sitoshe mimi wa moto, wa moto. Si unajua wa moto?
Na kuona afu umerudi umekuwa umezidi kuwa mtamu.
Nimerudi wa moto. Alafu sio unakunywa vibia vya nani vya kulambalamba, utakula bia mpaka wewe utatambaa leo ujue.
Unasema kweli?
Aya!
Ah, kwanza nilikuwa na kiu, yani mwanaume ajui hata kukutoa auti, yani ya mambo mara sijui sitaki mwanamke anayekunywa pombe, yani mimi watu wa shamba siwawezi.
Na usi ndio ulimng'ang'ania au ulipewa na mjomba wewe?
Ah, ndoa tu hizi za bahati mbaya saizi yani na furaha wewe.
Sasa hapa ndio kwa wewe faza kubwa mwenyewe nalijua. Toto la mjini 965 Dar es Salaam. Dar es Salaam ina gorofa mbili.
Hatari. Ah, nitavimba mimi.
Unajua hilo? Sasa ndio uko na mimi sasa, alafu wa moto nimerudi leo hii. Hapa nilipo nina landi sija change.
Kudadeki. Mama, mama, mama.
Mzigo upo.
Naombeni bia.
Mudomo. Nini right?
Aniongezee bia. Yaani nina kiu cha miaka mingi tangu umesafiri. Aniongezee pombe.
Usikonde wanangu, usikonde.
Ah, nimekumisi sana.
Sana mimi najua. Ai. We, niongeze we.
Nakupenda.
Mimi nimekuja kwanza, nimekuja mara moja unajua.
Ndio.
Nimekuja kwa cheki wazee na nini, afu niwafanyie mjengo, niwafanyie kidogo innovation, nipige pige sop sop na nini. Baada ya hapo mimi na wewe.
Tunaondoka.
Ah, yani hiyo haipingwi, haipingwi.
Sasa hapa kwanza tunaanza kumuonesha yule bwege yule. Hapa hapa kwanza. Hii inaitwa fungulia mbwa.
Ndiyo mama.
Unajua fungulia mbwa?
Ndiyo mama.
Yaani nataka yule nimuoneshe.
Ndiyo mama.
Yaani nataka nimuoneshe matusi.
Ndiyo mama.
Leo naona nimeposti na nipo airport. Leo nipo, kwanza tunaanzia hapa. Kabla hatujapanda ndege. Tunaanzia hapa.
Sawa sawa.
Nataka watu wamfikishie tu taarifa, kaonekana sehemu fulani, tumemwona nanili yule mke wako sehemu fulani yule.
Ah.
Tumemwona sijui sehemu fulani. Tuanzie kwanza hapa. Alafu mimi naona kwenye ndege huyo napepea. Hiyo ndo anioni tena hiyo, baba Jeni bye bye.
Hiyo sijali, usijali hiyo.
Tunapepea. Yaani sasa hivi nataka iwe fungulia mbwa.
Yaani hiyo usijali kwa sababu gani?
Hey.
Mimi nilikwenda kule nilikuwa nafanya mambo yangu ya muziki na nini na nini na nimejiweka sawa.
Ndio.
Hela na hela nimepata, lazima nikwambie ukweli.
We. Hebu nipe kidogo kwanza.
Ah, si unajua tena mambo yangu yale mabiti yetu ya zamani. Ukweli nilikuja kwa sila sana sila mama ye. Ah.
Ah, hapo je ndo unanikoshaga hicho mimi ndo nilichokupendea wewe.
Kumbusha. Hiyo haina kompoza hiyo, haina kompoza la nini hiyo live.
Nilikumisi. Yaani nimekumisi, nimefurahi kukuona. Jamani, mbona ibati imeniangukia? Alafu imekuja. Da!
Basi hapa imefika sasa.
Na hivi nilikuwa na kiu.
Usikonde. Sio na kusikonde mambo ya biere hayo kama kawaida. Biere hizo za kumwaga tu. Sababu si kule kwetu tunakula za kopo, nyinyi mnakula za chupa. Kule unakula za kopo tu.
We. Mbona jamani nimepata bahati mimi?
Ya kawaida hivyo.
Mbona nimepata bahati? Sasa hivi yani sasa unapotoa mguu mimi nimeweka. Unapotoa mguu yani hivi. Nikikuacha watakuiba.